Now, death of a Form 4 student in Nakuru after sitting for chemistry practicals and an explosion at a school in Kisumu during the same Friday practicals has sparked the ongoing debate on the safety of xylene reagent that was used during the chemistry practicals in this year's KCSE exams. As Kevin Ogutu now reports, parents of the late Victor Kiptoo, who was a Form 4 candidate at Barina Secondary School in Nakuru, are now demanding for a postmortem to establish the actual cause of the death, as Apollo Nyawara nurses his injuries at Kombewa Hospital in Kisumu.
A somber mood engulfed the air at Majani Mingi village in Nakuru County. Friends and relatives trickled into the home of David Ngeno, the father of Victor Kiptoo, who was a student and a candidate at Barina Secondary School. And in his father's own words, trouble started after sitting for the chemistry paper 3 on Friday.
Mtoto alianza kulalamika baada ya kufanya hiyo mtihani ya kemia. Wakati alipofanya Friday, akakuja nyumbani jioni akasema nasikia uchovu wa mwili. Baadaye Jumamosi ilipopambazukia hiyo siku, nikaona kweli ako na udhaifu wa mwili.
By Sunday, he still appeared visibly weak, according to his father. This prompted him to ask his son, who was a staunch Christian, whether he would make it to the church.
Akasema wacha tu nijikakamue nifike kanisa, lakini nasikia uchovu. Baadaye kidogo rafiki yake akaja na pikipiki akamchukua, wakaenda kanisani, wakafanya ibada. Baada ya ibada akaletwa nyumbani.
But by Monday, his condition had deteriorated, and this prompted his father to take him to school, where school nurse came handy. But his fate was already sealed.
Alikuwa na hema sana, akisema kifua ni nasikia uchungu, alikuwa anatoa jasho kingi mwilini. Sasa akaendelea hivyo karibu yapata dakika 30 hivi, alafu mtoto ikaonekana akazidiwa, mpaka sasa tukatafuta gari tukamkimbiza hospitali, lakini akakata roho tukiwa njiani.
The family and the local leadership is now asking for a postmortem to be conducted on Kiptoo to establish the cause of death.
Nafikiri uchunguzi postmortem itafanywa ijulikane ni nini hasa iliweza kusababisha kifo ya huyu mtoto, na tunasema pole kwa familia kwa kupoteza huyo kijana.
Kama kunao wahisani ambao wanaweza kutusaidia tufanye upasuaji wa mwili, tujue ya kwamba kiini haswa ambacho kilimpata kumuua huyu mtoto ni nini, ili tusipepe lawama kwa watu wengine, hali kwamba kumbe hii kitu iko kwa upande mwingine.
Miles away in Kisumu County, 18-year-old Apollo Nyawara is nursing burn injuries at Kombewa Sub-County Hospital in Seme Sub-County. Apollo is among 69 candidates at St. Peter's Kajulu Mixed Secondary School who sat for the chemistry practicals paper on Friday. Unfortunately, the reagents he was using exploded on his face when he went to hit them, causing serious burns on his face. While he managed to complete the exams on Friday, he went to Kombewa Sub-County Hospital, where, owing to the doctor's strike, he was treated and discharged. His situation, however, worsened on Monday, necessitating his admission at the facility on Tuesday. Officials who spoke to KTN in confidence say he may have to sit the remaining papers from the hospital bed. It was reported at the weekend that several candidates and teachers were ill following exposure to a hazardous chemical used in the practicals for Chemistry Paper 3. However, the government has since